Mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS. Is me and my GIANTMAN. Hii ni exclusive interview na rapper kutokea nchini Kenya, huyu pia ni dancehall artist anaitwa PETRA. Mambo vipi PETRA?
Poa sana,
Habari za ulipo?
mambo poa tu.
Kenya sehemu gani sasa hivi unahusu?
Sasa hivi niko Mombasa.
Okay, wewe mara ya mwisho kututembelea Tanzania ni kipindi ambacho niliona umefanya kazi na OMMY DIMPOZ miaka miwili iliyopita. Mara baada ya hapo sijaona kabisa ukija Tanzania. Kwa nini?
Huwa naja lakini kisirisiri, siweki wazi.
Kwa nini? Ni kwa nini wewe unakuja kimya kimya sasa?
'Cause huwa naja kikazi na huwa sipendi kujitangaza.
Sasa unajua kujitangaza ni kitu kizuri. Unasikia PETRA?
Hapana,
Unasema
si kila wakati.
kwa mwaka wa 2021 umekuja mara ngapi Tanzania?
Mara mbili tuseme, twice.
Mara mbili. Ah, mara ya mwisho ilikuwa ni lini hiyo?
The last time nilikuja kurecord wimbo huu tulifanya na Alikiba. That was around May. Hiyo ni mwezi wa 5.
Okay. Sawa sawa, safi. Karibu sana. Karibu tena na tena.
Nilipapenda sana. Nilikuwa eneo za Mbezi Beach.
Yeah. Nice. Kwa hiyo huku una wenyeji tayari. Yaani wewe huku sio mgeni kabisa.
Yeah, mimi si mgeni.
Sasa nataka tuongee kitu kidogo. Unajua kwenye profile yako wanasema wewe ni rapper, wewe ni singer, wewe ni dancer, artist pia. Ni sehemu gani wewe una enjoy zaidi kwenye kuifanya kwenye hizi eneo tatu ambazo unahusu? Rapper, singer, dancer, artist.
Inalingana na mood. Inalingana na mood, lakini the most favorite ni rap, hip hop. Mama, I'm recording.
Okay. Ni kwa nini rap na so kama hizi mambo zingine? Kwa sababu nimeona asilimia kubwa kazi zako wewe unapenda sana kurap na kuona pia kwenye dance, lakini kwenye kuimba huwa haujipi nafasi sana. Kwa nini?
Sorry?
Nasema ni kwa nini rap umeipa nafasi sana kuliko kuimba ama kuhusu kwenye nani zingine?
Kwa sababu hapo ndio nilijulia talanta yangu. Nilianzia kwenye hip hop. So mimi ni mwanamuziki originally wa hip hop. So hizi genre zingine it's just a plus one, it's just a bonus. Lakini mimi na most people na most of my fans wanapenda sana nikirap more than me doing anything else.
Okay, safi. Kuna moja kazi umefanya na VYBEZ CATEL inaitwa Turn Off the Light. Turn Off the Light, si ndio? Kazi ni nzuri sana na kama ulivyosema unapenda sana kurap na dancehall ni sehemu ambayo pia unahusu mara kadhaa. Naomba kujua ni ushirikiano wako na wasanii wa Jamaica huo umekaaje kwanza kabla ya kuzungumzia kazi yenyewe Turn Off the Light.
Mimi huwa niko na uhusiano mzuri sana na wao. Jamaica is my second home. Napenda sana, nawapenda sana, wananipenda, wananikubali. So yeah, tuko na uhusiano mzuri sana.
Nice. Kabla ya VYBEZ CATEL umeshafanya kazi na wasanii wangapi kutokea Jamaica?
Kuna Savage Sabo, kuna wengine ambao sitaki kuwataja sasa hivi mpaka tu release mziki, but kuna wasanii kadhaa nimeshafanya kazi na wao.
Okay.
Yeah. As well as pia nimefanya, unajulia, nilifanya kazi na Bobby Valentino, but kwa sasa anajiita Bobby V.
Nice. Yeah.
So yes, so kuna hiyo pia other, like nimefanya kazi na American artists pia, kuna kazi ambazo zinakuja pia.
Yes.
Yeah.
Tunasema kwa mdada kufanya rap ni kitu ambacho kinawezekana, lakini mdada kufanya dance hiyo ni kitu kingine sana. Though tunafahamu kwa Kenya huu ni moja ya muziki ambao una nafasi yake, na wewe pia upo huku na uwepo wako pia umeweza kuongeza ladha. Kuna ugumu wote ambao umewahi kupitia ni kwa experience kwa hii genre ya muziki ambayo unaifanya, yani rap and dance?
Changamoto.
Yeah, changamoto zozote ambazo umewahi kuzipitia, kwa sababu unajua kumsikia mdada akifanya aina ya muziki ambao unaifanya wewe ni wachache sana, ni wa kuhesabu mno, hasa kutokea nchini Kenya.
Yeah. Changamoto ziko kwenye maisha in general. Sio kwa, yani siwezi sema changamoto zangu is just based on music ama on a certain genre. Naweza sema tu kwa ujumla nimepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha in regards to music.
Okay.
So yeah, changamoto lazima. I'm sure pia wewe unapitia changamoto mingi sana kazini kwako.
Yeah, sure.
Yeah.
Nikisoma profile yako unasema wewe mama yako ndio mtu wa Kenya, afu baba ndo asili yake ilikuwa ni kutokea Shelisheli. Imekuwaje una uwezo wa kuweka nguvu kubwa sana kwa Jamaica na Kenya?
Sorry?
Nasema profile yako inasema kwamba wewe mama yako ndo anatokea Kenya, baba yako asili yake ilikuwa ni Shelisheli, si ndio? Ni kwa nini unasema kwamba unapenda kuwa na love na Jamaica zaidi? Yani wewe ni Jamaica, Kenya, Jamaica, Kenya. Kwa nini?
Yani hao ndo wamenionyesha upendo mwingi sana. So lazima utapenda mahali unapendwa. Hata Watanzania pia wa upendo mwingi sana.
Unaweza kuniambia vitu gani, moments zipi ambazo umesha experience kwa wewe kuweka nguvu kubwa sana kwa Jamaica? Platinum moments.
Yeah, Jamaica and also Tanzania si kazi, sijaweka nguvu nyingi, sijatumia nguvu nyingi kwa sababu nyinyi mna appreciate mziki mzuri. You understand? In fact, si mziki mzuri tu.
Yeah.
Okay, for Jamaica, Jamaica ni mziki mzuri, talent. They really value talent. Hao hamna cha ati oh, wewe ni mrembo, wanakupea followers, hapana. Huko kama wewe sio msanii like talented, hawataki kukusikia. Na ukisema unaingia kwenye mziki, uta have to spend a lot of money, lakini nyumbani hautakubalika na watu. Yani hao wako very serious when it comes to talent. From enzi za Bob Marley na Burning Spear, hao when it comes to talent you have to give your 100%. So huko na mimi talent yangu sija have to struggle sana. Yani hao wamenipenda tu. Haya, tukikuja huku kwa Tanzania, Tanzania on the other hand wako na appreciation kubwa sana hata kushinda Jamaica.
Yeah.
First of all, they will appreciate kitu kizuri. Urembo tayari mna appreciate. Mtu anaweza kuwa na 1 million followers juu ya urembo tu.
Yeah.
So for like Tanzanians ni both talent, mna appreciate talent na mna appreciate beauty, mna appreciate tu vitu vizuri. So haihitaji nguvu nyingi. You understand?
Kwa Jamaica, yeah, nimekuelewa.
So for
Labda tubaki hapo hapo Jamaica kwanza. Umesema kwamba ni sehemu ambayo ni wana show love kutokana na talanta ambayo unayo kupitia muziki wako. Unaweza kunitajia kidogo baadhi ya matamasha makubwa ambayo umeshahusu kwa nchini Jamaica, ukiachana kushirikiana na wasanii wenyewe huko?
Ndio. Ma, sorry?
Matamasha makubwa ya Jamaica ambayo umewahi kushiriki ukiachana kushirikiana na wasanii huko Jamaica.
No, sijashiriki bado kwenye tamasha, lakini nilikuwa napanga, tunapanga, I'll start touring in 2022 from August. Lakini sifai kuongelelea sana hizo mambo kwa sababu kuna mambo mengi involved.
Nice.
Lakini from August Yeah. Nitaenda huko tour na kila kitu.
Turudi kwa hapa Tanzania. Kabla tujarudi kwanza Tanzania, nataka kujua mazingira yapi ambayo mlikutana pamoja na Vybz Kartel mpaka kuleta single inaitwa Turn Off the Light.
Sorry, sema tena, uliza tena.
Ili ilikuwaje kwaje mpaka ukakutana wewe na Vybz Kartel mkaingia studio kwa pamoja na kuleta single inaitwa Turn Off the Light?
Kwa sasa siwezi ongelelea sana, lakini timu yake ndo ilinitafuta. Timu yake ilinitafuta na walipenda kazi yangu na tukaamua tufanye.
Yeah. Sasa ningependa kujua sasa, yaani mmeitengenezaje? Kwa sababu mimi nikisikia, mimi ninapojua Vybz Kartel mambo yake kule Jamaica, kwenye video pia nimeona hajatokea. Yaani management ndio ilikutafuta, yani ikawaje sasa, yani mkafanyaje fanyaje hiyo track?
Ndo nasema siwezi kuiongelelea sana.
Yeah. Yeah.
So yani ni kitu haiwezi kuongeleleka sana. But hao ndo walinitafuta na tukafanya nzuri sana na that it was a success, na pia tutafanya, kuna project tutafanya mbalimbali na yeye.
Okay.
So yeah.
Wewe kwa unaogopa kusema, ngoja mimi niwafafanulie kidogo watu ambao wanatutizama hapa. Vybz Kartel huwa ana uwezo ama serikali ya Jamaica inamruhusu kufanya muziki akiwa behind bars, ambao wao wanahusika ni management yake, si ndio iko hivyo eh?
Sijui.
Yeah, ndio iko hivyo. Sasa turudi Tanzania. Yeah. Umeshafanya kazi na Joh Makini, hii ni kazi ambayo ulimshirikisha, si ndio? Ni kama miaka miwili imepita, ilikuwa ni mwaka 2019, moja kati ya kazi ambayo ilifanya vizuri kwa kiasi chake, hasa kwa hapa Bongo. Kuna watu ambao walikuwa labda hawakufuatilii, imeongeza kitu.
Yeah. Sana.
Yeah, ni kwa nini uliamua kufanya kazi na Joh Makini na Soul Rappers wengine kutokea hapa Bongo?
Kwa sababu Joh Makini nilitangulia kufanya kazi na yeye, lakini nimefanya kazi na rappers pia wengine wa Tanzania.
Before?
Kazi zinatoka soon. Kazi zinatoka soon. Yeah, but Joh Makini nilitangulia kufanya naye kwa sababu mimi nimekuwa fan wake, shabiki wake from way back.
Yeah.
Mwambiaga hiyo, yeah. He's one of my favorite from East Africa.
Okay.
Yeye, Chidi Benz, Professor J, from I really love those guys sana.
Wow. Kwa hiyo huenda tukategemea kuona kazi zingine zaidi ukiachana hiyo moja ambayo mlishirikiana kwa pamoja na Joh Makini, si ndio?
Yeah, ndio.
So wasanii ambao mwataja hapo kama Joh Makini, sijui Chidi Benz, Professor J, ndio rappers ambao nakubali kutokea hapa Bongo, au sio?
Labda sijataja wengine, but hao ndio wako in my top tier list.
Upande wa female rappers,
Female rappers wako wengi, kuna Frida, kuna Rosa Ree, kuna Chemical TZ.
wow.
Yeah.
Wow. Yaani kwa hii list chache ambayo umeitaja unaonyesha kabisa hauna ugeni wowote na Tanzania, hasa muziki wa Tanzania upande wa rappers kama hivyo.
Yeah. Wanafanya vizuri, wanaifanya vizuri. They are talented.
Kwenye
You can unaweza kusikia kabisa hii ni talanta, unaelewa? Si kama wengine wetu.
Kwenye hiyo list ya wadada ambao umewataja au female rappers, kuna mtu yote ambaye umekwisha kufanya naye kazi kati ya Chemical, Frida Amani, Rosa Ree?
Sorry?
Kwenye hiyo list ya female rappers hapa Tanzania ambao umewataja, kuna mmoja yote ambao umekwisha kufanya naye kazi kati ya Chemical, Frida Amani, Rosa Ree?
No, bado sija si, kwa sababu sasa hivi my focus is on other things yani. Lakini in the future nitakuja nitafanya kazi na wao. Napenda kazi zao.
Nice.
Nice.
Yeah.
Unajua PETRA kushirikiana na wasanii hapa Bongo umefanya kazi, wewe umemshirikisha Joh Makini, lakini before hapo ulishirikishwa na OMMY DIMPOZ, si ndio? Na sasa hivi pia una project mpya ambapo na Alikiba anatokea hapa Bongo.
Yeah.
Kabla tujaizungumzia kazi yenyewe, upo kwenye list ya wasanii kutokea nchini Kenya ambao mnatengeneza linkage kati ya wasanii wa Kenya na Tanzania pia. Ukiachana watu kama kina Wepo, kina Bahati na wengine, lakini wewe since then imekuwa hivyo. Advantage ipi ambayo umeiona hapa ni kutengeneza ile linkage kwa kushirikiana na wasanii wa huku kimuziki kama hivi?
Yeah. Mimi nafurahia sana support yenu. The support system is very good. Na nikizungumzia hivyo, sisemi ati kwa mashabiki tu, but also like your media, your press. Support system yenu ni nzuri sana. Nimependa. Alafu hiyo appreciation, I really like mimi like the mimi nikifanya mziki wangu na ufanya sana sana because napenda ile appreciation. I like to feel appreciated.
I like it. I like it.
Yeah, si hata ni I'm not really after the fame or anything, lakini napenda sana ile appreciation ile, yani nimefanya kitu kizuri for someone na mtu ameisikiza na like I've added value to someone's ears, to someone's aura, to someone's soul. Yani nimemwongezea kitu, nimemfanya akafurahi. Napenda sana hiyo. Sipendi kukwaza watu. Sasa kuna watu wengine wanasikia hivi, wanasikia ni kitu kizuri alafu tena inawachoma roho kwa sababu ya wivu. I don't like that. Hiyo sio matarajio yangu. Kufanya mtu asikie vibaya akisikia wimbo wangu. Mi napenda ikifanya mziki na watu wakisikia wasikie vizuri. I like making people feel good.
Wewe inabidi uwe balozi wa watu wengine, wasanii wengine, si ndio? Kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kati ya ushirikiano wa kimuziki 255 na 254, au sio?
Yeah.
Hiyo safi, nimeipenda sana. Sasa PETRA, kwa sasa hivi umejivuta kidogo katika uachiaji wa kazi. Yaani wewe sio mtu wa kuachia kazi back to back, labda kuchukua mwezi mmoja ukaachia kazi, miezi miwili ukaachia kazi. Ni kwa nini huwa ipo hivi yani? Una take time miezi 4, miezi 5,
Yeah. Yeah. I am on phone. So, for me, mimi ni independent artist.
hauna management.
For now. Sina management. Niko na great supportive system, lakini kila kitu sahihi mimi najisimamia. And then another thing ya kusema tu ukweli wa mambo venye kulivyo.
Yeah. Yeah.
Consistency inahitaji hela, inahitaji pesa. Especially for me, mimi nimeset standard. There's some certain standard that I have set for my brand. Siwezi fanya kitu chenye quality ya chini. Yani kuna standards nimejisetia. So consistency, naweza hata kushoot video hapa saa hii nikaweka YouTube, lakini yani hiyo standard yangu haitakuwa imetimiza the certain standard.
Sure.
So yeah, mimi watu wanipeleke pole pole. I'm not a self.
So ni kwa nini haujawa na management kwa sasa hivi yani?
Me,
Kwa nini ipo hivyo?
kwa sababu deals ambazo zinakuja, deals zinakuja, lakini zile deals ambazo zinakuja kusema ukweli sio sahihi for now.
Sasa kama unajivuta kwa sasa hivi kuachia kazi na umesema management hivyo ndio umezingua. Na tukiangalia kwa sasa hivi mazingira ya muziki kwa Kenya ni mazuri sana. Tunaona watu wanachia album. Mwaka huu 2021 tumeziona album za wasanii wa Kenya. Tumeona pia EP za wasanii wa Kenya. Alafu ndo mwaka ambao tumeona mfululizo wa utolewaji kazi kama compilation kama hivi, na tunaona watu wanatengeneza pesa, wanaonesha nguvu yao. Sasa kama unajivuta kama hivi, tunaweza kutegemea kupata labda EP ama album katika kipindi cha hivi karibuni.
Unajua, like there is so much that goes into a project.
Yeah.
Kuna audio, lazima utumie pesa kwenye audio, kwenye video, kwenye marketing. Kuna alafu tena hakuna mtu atakuja akwambie source yake ya pesa inatoka wapi. Unaelewa?
Yeah.
Sisiongei vibaya na sitaki kuchafulia anybody, but as long as wewe haunipatii pesa, like shika PETRA, fanyia hiki kitu please. Sitaki, yani sipendi you have no right. Like mimi venye najinini, like kama wewe venye ulivyo sahii, mimi sikulipii kodi, sikulipii maybe school fees za watoto wako, you understand?
Yeah. Yeah.
So right ya kukuambia ati we fanya hivi fanya hivi because mwenzako anafanya na hujui mwenzako anafanya nini. So na hiyo ndio pia pressure, like for our generation tuko na hiyo pressure sana. Like tunaangalia wenzetu like, oh, mtu fulani unamwona Instagram, we hujui anafanya nini. Sasa mimi sitakagi pressure, mimi I just do my best and I do, mimi venye nikijiangalia nimefanya kazi nzuri. The consistency ndo inanivuta nyuma. And hii ni point nataka kuongea.
Yeah.
Wachana na hiyo point, wacha niseme kitu nyingine ya kukava.
Ah, no, just be free. Uzungumza tu. Unajua tumepata nafasi kama hivi inabidi uwe mwazi kwa kila kitu, ili watu wengine pia waweze kujifunza kitu kutokea kwako.
Yeah.
Just be free. Wewe sema tu, au sio?
Yes. So deals ndo nataka tu kupeana mfano. Wacha nisiongee vitu mingi. Nikipatiana mfano, kuna deals kubwa kubwa zimenikujia ambazo nikisema ninachukua hiyo deal sasa hivi, ni deal ambayo itanitoa hata kuliko any, like nitakuwa very top right now if I want, but it's a choice that I have to make. Na mimi sio, hainifurahishi, so I want, yes.
Sawa, wewe PETRA. Wataka kuniambia kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao wana fake, yani licha kwamba tunaona upande kwenye kurasa za hii mitandao ya kijamii wako this wako that, lakini behind kuna vitu haviko smart.
Si wasanii tu, kila mtu duniani.
Yeah.
Kuna watu siku hizi wanafanya maneno. Yes. Ndio nasema kuna watu tu, baadhi ya watu siku hizi unakuta tu mtu anajifanyia, like ndio nasema don't be quick to judge. Usijipatie pressure bure. We fanya tu kenye uko comfortable nacho. Like mimi nikiomba Mungu, to my God, when I'm praying to my God, I pray to be content. Mimi mwenyewe. Yani mimi nikuwe content. Content kwa Kiswahili ni nini?
Content.
Yani nikuwe tu comfortable. Nisikuwe na too much na nisikuwe na too little. Nikuwe tu comfortable.
I like it.
Yeah.
Hiyo safi. Kwa hiyo kwamba tusitegemee EP ama album katika kipindi cha hivi karibuni kutokea kwenye library yako, au sio?
Album nilitoa lakini haikufanya vizuri upande wa marketing, alafu upande pia wa visuals. But I'm working on pushing because album ni kali sana.
Okay.
Hata nasikia kuna wasanii wengine wameanza kuibaiba lyrics humo ndani kwa sababu sikuifanya marketing, lakini ni noma sana. So ni album.
Kama nani yule ambaye amefanya hivyo? Kama nani yule ameiba lyrics kutokea kwenye kazi zako?
Yeah.
Ah, kidogo be free bana.
No, I cannot. Sipendi hizo maneno kama like na, but kuna watu nimewasikia kabisa like my lyrics hata like in, around duniani tu nimesikia sikia, of which niko na ukaribu na wao.
Wapo hapo Kenya, au sio?
So yeah, but I'll push it more hivyo hivyo. Nitafokasia more kuipush kwa sababu ni album naipenda sana hiyo album. So yeah, but for now For now nimefokasia singles, nataka kuweka energy yangu sana sana kutoa singles kama hii ambaye niliyofanya na Alikiba, stuff like that, featurings, yeah, na kadhalika.
Okay. Hiyo safi. Na naipenda misimamo yako, lakini pia strategies ambazo unazo kwenye muziki. Unaonyesha ukomavu kabisa moja kwa moja.
Yeah?
Unaonyesha umekomaa sana, yani una strategies ambazo sikutegemea kuzisikia kutokea kwako kabisa.
Konazo.
I like it. Sasa tuizungumzie kazi yako mpya inaitwa Love Me ambayo umeitoa Oktoba 30, si ndio?
Yeah.
Umesema ulikuja Tanzania ukafanya kazi na Alikiba kwenye hii single Love Me, si ndio, ambayo imetoka hivi karibuni na kwa sasa hivi inafanya vizuri kwa Kenya naamini, lakini kwa hapa Tanzania pia inapata airplay ya kutosha sana upande wa media, kwenye radio, kwenye TV. Na yeye ni tunaweza kusema ni msanii wa kike ambaye ameweza kupata nafasi kwa sasa hivi kushirikiana na Alikiba katika upepo huu kwenye era ya muziki wa sasa hivi. Ulimshawishi shawishi vipi huyu jamaa kuweza kukubali kufanya naye kazi? Kwa sababu tushazoea ukizisikia kolabo za Alikiba kashirikishwa, utamsikia Wepo, utamsikia nani? Kuna baadhi ya wasanii wa Kenya ambao wamepata nafasi ya kushirikiana naye kama Sauti Sol. So ilikuwaje kwaje, ni mazingira yapi ambayo mlikutana na huyu jamaa mpaka mkasema mwingie studio lete hii single ambayo kwa sasa ni tunasema ni anthem, PETRA featuring Alikiba?
Yeah. Ali yeye ni rafiki pia, ni rafiki wa familia. He's a family friend. And also Ali is a king. Like when it comes to music, yeye ni king. Alafu anajua mziki mzuri, anajua talent. Unaelewa? So hivyo tu, alafu naheshimika kwenye industry, watu wananitambua, unaelewa?
Yeah.
So that's how it came about. Kwa muda sana. It wasn't an easy thing. Sababu yeye pia si mtu like yeye ni perfectionist, yuko kama MJ. Like from the documentaries na nini, Michael Jackson venye alikuwa, yeye yuko hivyo.
Okay.
Yeye yuko hivyo. Na mimi pia nilikuwa, yani mimi nilikuwa nafata ni ratiba.
Kwa hakukuwa na ugumu wowote.
Like yeye nilikuwa nafata tu ratiba. Ratiba and like his lead. His lead.
Mmeiandaa tangu muda gani?
So
Ni muda gani kazi mlikuwa mmekwisha kuiandaa kabla ya kutoka?
it's taken since 2019.
Yeah?
2019 mpaka sasa hivi.
Wow.
Yeah.
Ni kwa nini hukuitoa kwa haraka zaidi? Kwa nini umeipa gap mpaka sasa hivi mwishoni mwa mwaka huu ndio umeamua kuitoa?
Ukiangalia it was worth the wait. Kitu kizuri hakitaki haraka. Unajua tena hii ni classic hit na pia ita last, it will last on. Like ni wimbo ukiicheza anywhere, even in the year 2030 watu bado wataisikia na wataipenda. Si mziki wa kufifia, si. And I like such songs mimi personally.
Hii video, hii kazi mmeishoot hivi karibuni ama pia na video mlikuwa mmekwisha kuitengeneza kwa muda ule
Video tumeishoot karibuni because pia
alivyokuwa nchini Kenya, eh?
kupatikana kwa Ali and like yeah, hizo hivyo tu, like kupatikana kwake and stuff, lakini ikawezekana na tulishutia Sarova Stanley Hotel. Yeah, the video was nice.
Naomba nijifunze kitu kutokea kwako kuhusiana na Alikiba kama msanii wa kike. Alikiba kwenye mazingira ya kazi anakuwaje? Yaani ni mtu gani? Wewe umemsoma vipi huyu jamaa kwenye kufanya kazi kwa pamoja kama hiyo?
Ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri sana, and then hataki, cause unajua mara ya kwanza venye niliandikiwa huo wimbo na
Na nani?
hakupenda with Tommy Flavour.
Tommy Flavour.
Ah, Tommy Flavour ndo alihusika au sio?
So shout out. Yeah. So alisema yeah, wimbo ulikuwa mzuri lakini sikuwa na sound kama Petra, you know? Yani ilikuwa ni kama najaribu kuimba kama mbongo Mtanzania, like I was sounding like I was trying to sound.
Wow.
So akasema hapana, sasa how am I supposed like sasa like kuna kitu kigani gani hapa ambaye ita determine like wewe, because you couldn't hear Petra on the track.
Yeah.
So he let me, aliniachia nafasi yani nikuwe mimi.
Okay.
And that is really amazing yani.
I like it.
Yeah, yuko he's king.
Kwa hiyo alivyokuambia kwamba hajaipenda ikabidi mwanzo kuitengeneza upya tena.
Sorry?
Nasema kwa mara ya kwanza alipoonyesha kutokuipenda ikabidi uanze upya tena, si ndio?
Yeah. Hata beat pia tulirekebisha mambo mengi sana ndo ikawa hivyo.
Production ni nani ambaye amehusu hapa?
Production ni producer wa kwanza ambaye alikuja, alafu ndo tukai enhance. Producer wa kwanza anaitwa Osboy. Osboy aliletwa na Top.
Osbo.
So yeah. So yeye ndo alikuja wa kwanza, alafu sasa ndo wakahave kushirikiana na Yogo, ndo wakamalizia sasa ule wimbo. Alafu the mixing and mastering ikafanywa na Toti.
Wa Kenya huyo, au sio?
Yeah. Ni wa Kenya, ni wa Kenya. Kwa sababu ya muda, si ati alikuwa whatever, but just because of the time and the schedule, so it had to be done.
I like. Oh, hii kazi ambayo umemshirikisha Alikiba, Love Me, umeitoa katika muda ambao album yake ya Only One King album inafanya vizuri sana, afu album bado ni mbichi. Haukuwa na hofu yoyote? Yaani kuitoa katika muda huu ambao upepo ni wa Alikiba, sasa inabidi watu wamsikize Alikiba kupitia album yake. Humo ndani kaweka Sauti Sol, kamweka Nyashinski, kamweka Khaligraph Jones. Hawa ni wasanii watatu wa kiume kutokea nchini Kenya, lakini wewe ukaamua hapa hapa pia uiachie kazi. Ni kwa nini?
Hata sivyo. Unajua mimi the song was scheduled to be released 2 months before.
Ah,
Na hiyo time hata yeye itoke lini? Earlier alikuwa anashinda pia aki postpone, akiweka mbele, I think.
okay.
So hata si, yeah, si hivyo. Hata one of his songs was dropped a day before the release, ile yake na Patoranking ilitoka 29th na 30th kila mahali, all the stores, hata ilikuwa live on Spotify on the 29th. So hakuna venye hata ningeweza kusema oh, wacha ni stopishe, haingewezekana kwa sababu worldwide distribution ina take 4 weeks. Aya, the stores placement na nini, it took like 2 months hivi. So kila kitu ilikuwa ishapangwa, ilikuwa ishakuwa set. So yes, wimbo hata ulikuwa unafaa before, ulikuwa unafaa utoke kabla ya albamu yake, lakini sasa ni hivyo, ika happen hivyo.
Ngoma ni kali kwanza. Hongera sana kwa hiki ambacho umetuletea.
Asante sana sana sana.
Unaweza kututajia collabos ambazo umezifanya na wasanii kutokea hapa Bongo? Yaani kazi za kimuziki ambazo umekwisha kuzifanya kwa sasa hivi zimetulia tu ndani.
Oh, kazi ambazo nimeshazifanya.
Yeah.
Okay, kwa sasa naweza ongelelea Billnas, because hiyo ndo itafata.
Wow. Yeah.
Yeah, ni wimbo na Billnas.
Mwingine?
Mwingine no. Not yet.
Lakini wapo wengi ambao umekwisha kufanya nao kazi, si ndio?
Kuna Ommy Dimpoz, kuna oh, LADY JAYDEE pia.
Wow.
Nafaa kufanya wimbo na JD, yes. Yes. The Queen.
We Tanzania ni nyumbani kabisa.
Tanzania. I love you guys, mnanipenda, so kwa nini nisiwapende?
Sure. Sasa inabidi uanze kutokea na kwenye matamasha bana huko, au sio?
Yeah.
Leo siku moja uje na tour nini ya kimuziki, mtengeneze combo na wasanii wa Kenya, tuje tule happy huku pia. Tunaipenda sound yenu unajua.
Najua mnapenda saundi ya Kenya sana.
Umekiona lakini leo ambacho amekizungumza Eric Omondi kwenye kurasa yake ya Instagram.
Simfuatilii.
Kwa nini umfuatilie?
Hivyo tu like simfuatilii.
Okay, Eric Omondi ameonekana kutokufurahishwa na wasanii wakubwa nje ya Kenya kupewa nafasi kwa kufanya performance kwenye nchi yenu ya Kenya, na wasanii wa ndani ya Kenya kutokuonekana kupewa nafasi sana kwenye matamasha makubwa. Na kwenye malalamiko yake amedai kwamba wasanii wa Kenya wanapokuja wasanii wa nje ya Kenya, yani wasanii wa kimataifa, wasanii wa Kenya wanawasindikiza, yani wanaingia pale kama kufanya intro, then wasanii wakubwa wanakuja kuhusu na kuondoka. Na amelalamika kwamba ni kama muziki wa Kenya kwa sasa hivi umeanza kudrop. Gengeton idea ya muziki ambayo inatokea nchini Kenya imeanza kufa, na penetration ya muziki wa nje kama amapiano, wasanii wa reggae and dancehall wanaonekana kuhusu sana kutokea Jamaica kuja Kenya. So hayo ndio yalikuwa malalamiko yake kwa ufupi. Wewe una lipi la kusema?
Hiyo shida imekuwa for so long. Hiyo shida imekuwa, so sio kipya. Hiyo ndo naweza sema. Hiyo tu.
Sasa kama unaweza kusema ni kwa nini imekuwa hivi sasa? Nani analaumiwa hapa, wasanii wenyewe ama media ama watu ambao wana organize ama tamasha?
No, hiyo part ya mwisho sijasikia.
Nasema ni nani sasa alaumiwe hapa, wanao organize ama tamasha, media, au kuna sehemu gani ambayo nyewe mnaona mna mess up mpaka penetration muziki pamoja na wasanii wa nje kuchukua nafasi sana kwenye matamasha ya kimuziki kama hivyo?
Ni media tu, media na system. Mimi pia sielewi. Sielewi.
Yeah.
Yeah. Labda ni watu, sielewi. But there's a lot of jealousy.
Kuna wasanii ambao wana ubinafsi kidogo kimuziki kwa Kenya, yani kwamba kila mtu anavutia upande wake.
Kila mtu ana
Nasema kuna wasanii ambao wana ubinafsi kimaslahi, yani kwamba kila mtu anavutia upande wake.
alafu kuna vikundi vikundi pia vingi.
Okay. Inabidi sasa, inabidi mshikamane mwanzo kusonga mbele, au sio? Mbona unaonekana kama mbona kama umekosa raha kabisa, kwa nini?
Lakini ni hard. Hivyo tu. Ni hivyo vikundi.
Okay.
Na sasa have to be a part of it. Unajua kushikana tunaweza shikana, lakini sasa kama mimi sitaki kukua part of the kikundi.
Okay.
Yeah. So tuombe Mungu tu.
Nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umeweza kunipatia. Tumefanya kombo ya hatari.
Pia mimi
Labda cha mwisho kuweza kuambia mashabiki zako wa Tanzania na sehemu zingine zote duniani kote ambako wanatufuatilia.
ningependa kusema that God exists. Mungu yuko na tuombe Mungu na tusikate tamaa, like tusikuwe na hope na pressure ya maisha.
Yeah.
Wacha kujipressure, like life is not that serious. Hivyo tu. Na muende my songs and niko na wimbo nyingi sana ambazo ziko zimetapakaa YouTube.
Asante sana, au sio? Yeah, sure.
Haziko kwenye but yeah, niko na nyimbo nyingi sana nimeshirikiana na wasanii wengine wameupload kwenye channel zao. So just go type PETRA Alafu yeah, ujiburudishe with my stuff.
Lakini kwa sasa hivi tutegemee kazi yako hivi karibuni, hautachukua muda mrefu sana kutoa, au sio?
Hapana, lakini unajua mimi changamoto yangu tu ni hiyo tu.
Okay.
Understand? Like hiyo ikikuwa out of the way, that's it. So changamoto lazima in anything. So yeah, watu wanivumilie tu. Wakati wa Mungu is the best. So yes.
Asante sana, nashukuru sana, au sio?
Nashukuru pia, asante sana.
Shukrani sana. Sawa.
Okay.
Okay.